Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuweza kuondolewa katika hatua ya makundi kabisa. Kuna mambo ambayo yameendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho mara tu baada ya mpira kuweza kuisha. Kuna mambo ambayo yameweza kuibuka. Wapo ambao wanataka aendelee, wapo ambao wamesema ya kwamba atupishe na nini. Mambo yamekuwa ni mengi mara baada ya Young Africans kuondolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Vipi kibarua cha kocha Sead Ramovic, kocha ambaye ameweza kutua tu mara baada ya kocha aliyekuwepo akishikilia nafasi hiyo Miguel Gamondi kuweza kuliwa kichwa taa kawekwa pembeni akatua Sead Ramovic. Young Africans malengo yake ilikuwa ni kufika hatua ya robo finali, na ndio kitu pekee ambacho walichoweza kumpatia jukumu hilo. Je, hajalitimiza vipi? Nafasi yake bado ipo, utakwenda kujua hapa ndani ya Winner Media. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kile ambacho kimeweza kujili kwa dakika 90 Young Africans dhidi ya hapo wanazungumzia MC Alger ambao wameweza kuikatisha furaha ya wananchi kimataifa wakiweza kuondolewa kwenye hatua ya makundi mapema kabisa. Unaona bana. Sasa Young Africans hiki ambacho kinachokwenda kutokea ukiweza kushuhudia, hii ndio CAF Champions League ambayo mechi zinachezwa kikubwa zaidi. MC Alger kichwani mwao waliingia kwenye mchezo huu wakitafuta sare tu na sio kingine, ndio maana hata walivyochezwa wamecheza hivyo hivyo. Kwa muda mwingi MC Alger aliwaachia Young Africans amiliki mpira, huku wao wakikabia kwenye hafu yao, yani nusu yao, yani kwenye nusu ya eneo lao walikuwa na idadi kubwa ya watu kama 6 hadi 7 kipindi Young Africans wanashambulia. Imefanya iwe vigumu kwa Yanga kuifungua ngome ya MC Alger. Nadhani MC Alger walifanyia homework ya kutosha Yanga, na ndio maana walikuwa wengi sana eneo lao la katikati, kwa sababu walikuwa na nguvu ya Yanga. Kuna mtu kama Aziz Ki, baadaye Pacome na Chama, huku nyuma yao kukiwa na Mudathir pamoja na Aucho. Kwa aina ya mechi hii ni ngumu kufunga goli kwenye open play na option ni kucheza na mapana ya uwanja, ambapo kuna Kibwana Shomari upande wa kulia na Chadrack Boka upande wa kushoto, ambao ukiachana kupiga cross hakuna kingine wanachoofa kwenye timu, kwa maana sio wazuri kwenye kuingia ndani kwenye lango la mpinzani, ambapo utapiga v pass na cross chonganishi. Pia selection ya mwalimu Sead Ramovic imechangia Yanga kushindwa kupata ushindi kwenye mchezo huu. Musonda badala ya Pacome au Chama ilikuwa ni changamoto, kwa sababu ilipunguza ubunifu kwenye lango la MC Alger, kwa sababu mtu pekee mwenye uwezo huu alikuwa ni Aziz Ki na Mzize kidogo. Kwa nini alianza na Musonda badala ya Pacome? Pacome kwenye mazoezi ya kwanza ya kujiandaa na mchezo huu hakuwepo kutokana na matatizo ya kifamilia, huku Chama ametoka majeruhi, kwa hiyo hana fitness ya kutosha. Anyway, safari ya Yanga kimataifa kwa msimu huu ndio imeishia hapa, wajipange kwa msimu ujao. Hakuna cha kuongeza points kafu wala kufyeka kichaka. Unaona bana, ndio hiko ambacho kimeweza kutokea, watu wakisema ya kwamba kwa nini hakumwanzisha Pacome wala Chama katika nafasi ile ambayo ilikuwa inatakikana, na sababu zimetolewa kwamba Chama alikuwa yuko majeraha, lakini Pacome aliweza kupata matatizo ya kifamilia, kwa mujibu wa kile ambacho kilivyoweza kueleza kuhusiana na kile ambacho kilichoandikwa kwamba Young Africans kichaka chao kimeweza kugoma kufyekwa. Robo fainali mfululizo ya klabu bingwa sio kwa kila mtu, unaona bana. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya hapa nazungumzia klabu ya Simba Sport Club akiweza kuwatupia dongo. Hapa nazungumzia ameweza kuwatolea Young Africans ambao ndio wapinzani wao kwa kile ambacho kinachotokea katika mchezo wao. Kwa hiyo mpaka sasa kinachoendelea ndani ya kikosi cha Young Africans, unaambiwa tunatarajia kuweza kusikia taarifa kwa umma kwa kile kilichoweza kutokea. Leo aliwafanya Yanga wacheze pungufu uwanjani. Muda mwingi alionekana kama kivuri, uoni, mbio, mikimbio na ujuzi wake. Kuna muda unajiuliza yuko wapi yule Musonda wa timu ya taifa ya Zambia. Mchezaji unaweza kuzengua dhidi ya Dodoma Jiji na JKT, ila sio mechi ya Kafu. Unaona bana, Anslafa ile kiweza kumchana hapa anazungumzia Kennedy Musonda kwa kile ambacho kilicho tokea, ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo mambo alivyokuwa kwa upande wa Musonda. Ni ile siku mbaya kazini kwa Yanga, kila kitu kilikwenda kinyume na matakwa yao. Kipindi cha kwanza Yanga walikuwa 9 uwanjani, Dube na Musonda walikuwa hovyo. Pili, MC Alger walikuwa bora sana, walikuwa na mipango mingi sana. Kocha wao alijua fika Yanga ni wazuri sana kwenye transition. Pale Yanga ambapo mpinzani wao anakuwa na mpira, mara nyingi wanaweka pressure kisha kupoka mpira kuna kushambulia kwa kasi. Hivyo kipindi cha kwanza MC hawakutaka kupiga pasi 10 kati ya uwanja, badala yake walikuwa direct kwa kupiga mipira mirefu kwa washambuliaji wao wawili na kufikia lango kwa urahisi. Hiyo hali iliwanyima Yanga nafasi ya kupresi kwa nguvu katikati ya uwanja na kupata kila ambacho kitachi. Tatu, MC walicheza sana akili ya wachezaji wa Yanga kwa kujiangusha na kupoteza muda. Kila mara Yanga walipata moto wachezaji, ila MC walijiangusha kupooza mchezo, kitu ambacho kiliwachosha kiakili wachezaji wa Yanga. Kipindi cha pili MC walikuja na kuonyesha sanaa ya uzuiaji, walikaa kwenye umbo la 451 low block na kufinya nafasi kubwa ya uwanja. Kuna mechi za mpira wa miguu alafu kuna mechi dhidi ya Waarabu kwenye nyakati ngumu. Hawa jamaa wana mbinu nyingi za kumuondoa mpinzani, ndio maana timu zao zimefanikiwa sana. Kibwana Shomari alikuwa na mechi bora sana, muda wote alipambana kurejesha mali. Aucho alifanya kila kitu kwenye eneo la kati, ila siku haikuwa kwao. Musonda sielewi amekutwa na nini, cross nyingi za Boka hazikuwa na macho. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kile ambacho kilichoweza kutokea kwa wananchi. Ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo wananchi hesabu zao zimegoma kabisa kuelekea katika hatua ile ya robo fainali, namna gani ambavyo mambo yameweza kutokea katika kile kilichoweza kutokea. Kennedy Musonda, ukiweza kushuhudia watu wakiweza kuzungumzia kile kilichoweza kutokea kwa hapa nazungumzia kwenye mchezo huo. Farhan mchambuzi wa soka anasema binafsi sijamuelewa kabisa Shadrack Boka leo. Sijui alikuwa na nafasi nini, anafanya nini. Mchezaji alikuwa anacheza kawaida sana, mipira mingi haikuwa inafika kwenye box. Cross hazikuwa zina macho na mshambuliaji hayakuwa yanatakiwa kutoka kwake, hakuwa kabisa mchezoni. Unaona bana, wataalamu wa hesabu wanasema hii ni hesabu gani ambayo imeweza kufanywa na Young Africans. Unaona bana, mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wao. Young Africans wanaondolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kibarua kinakuja kwa kocha Sead Ramovic, ambapo majukumu ambayo alikuwa amepewa na mabingwa wa soka Young Africans ni kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Vipi mpaka sasa kamati ya Young Africans ya mashindano itakuja na hesabu zipi? Itakuja na jambo gani juu ya hatima ya kocha Sead Ramovic? Endelea kukaa na sisi kujua hatima ya kocha huyo. Young Africans wataendelea naye ama wataweza kumbwaga kama ilivyokuwa kwa makocha wengine ambao hawakufikia malengo mara baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano kama haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Weka maoni yako, wewe unadhani Young Africans wanapaswa kufanya nini? Je, waendelee na kocha Sead Ramovic katika kile ambacho anachokiamini kwamba atawafikisha katika nchi ya ahadi panapo majaliwa msimu ujao, au waweze kufanya mabadiliko ya kocha mwingine? Andika maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, nami nitakuja kuweza kuyapitia. Bila shaka usisahau kusubscribe na kulike.